KTN, Nairobi.
Mtazamaji, huku hayo yakijiri, vuguvugu la Linda Mwananchi leo lilifanya mazungumzo na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kufuatia uamuzi wa hapo awali wa afisi hiyo kukataa katakata kuhifadhi jina lake kama chama cha kisiasa mapema mwaka huu. Hata hivyo, msajili ameahidi kupitia upya uamuzi huo, hatua ambayo inatajwa kuwa afueni kwa viongozi wa vuguvugu hilo. Haya yanajiri huku juhudi za kukisajili rasmi chama hicho zikishika kasi, wakati muungano wa Azimio ukiongozwa na Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka ukiendelea kukishawishi kujiunga nao kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari Ian Keitani na taarifa zaidi.
Jitihada za vuguvugu la Linda Mwananchi kujisajili kuwa chama cha kisiasa zimepata msukumo mpya baada ya viongozi wake kufanya kikao na msajili wa vyama vya kisiasa jijini Nairobi. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa awali wa msajili kukataa ombi la kuhifadhi jina la Linda Mwananchi, lakini sasa afisi hiyo imeashiria kuwa iko tayari kupitia upya uamuzi huo.
We came here this morning to engage with the Registrar of Political Parties regarding the reservation and registration of our name, Linda Mwananchi Movement. So we came to engage with the registrar on the interpretation of the law, in particular Section 8 of the Political Parties Act. There is no reason to refuse the registration of the name Linda Mwananchi Movement. And we have agreed that he will now review his decision, and before the end of the week, he will get back to us with his final decision on the matter.
Kauli hizo zinajiri siku moja baada ya viongozi wa muungano wa Azimio kuweka wazi nia yao ya kukaribisha vuguvugu hilo kujiunga na muungano huo kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi.
Hata hivyo, juhudi za kuunganisha vyama hivyo zinatazamwa kuwa changamoto kubwa, hasa baada ya kujiondoa kwa ODM katika muungano huo, huku Wiper na Jubilee vikisalia kuwa nguzo kuu za Azimio. Sasa macho yote yanaelekezwa iwapo vyama vipya vinavyochipuka ikiwemo Linda Mwananchi na chama cha Rigathi Gachagua vitakubali kushirikiana na Azimio katika kujenga muungano mpya wa kisiasa.
For Mr. Kalonzo Musyoka, he must sit with the political party leaders and explain to them how he intends to govern Kenya in the event that he becomes the president of the Republic of Kenya. Mr. Rigathi Gachagua, in my view, is a threat to opposition unity because he's the de facto leader of the opposition in Kenya, and he wants everybody to dance to his drum beats. He wants everybody within the opposition to go and kiss his ring, and he's going to have a veto power in the entire arrangement, whether it's going to be Azimio, whatever coalition which is going to be formed.
Wachambuzi wa siasa wanasema Azimio inakabiliwa na kazi ngumu ya kujijenga upya baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 licha ya kuungwa mkono na aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta.
Mr. Kalonzo Musyoka attempts to reconfigure Azimio to serve his political interest, it's going to be a huge challenge. He must reassure the political party leaders that in case he enters into a contract with them on how they're going to share resources, and in sharing resources really is about sharing positions, that he will remain loyal to any agreements that they will come up. He must demonstrate that he's got capacity and competence to win the presidential elections by placing his numbers on the table.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Kwingineko.